Hapana, nimesema siwezi kufanya hiyo kazi.
Unasema?
Siwezi kufanya hiyo kazi.
Seche!
Siku ile mlipokuja na mtaalamu, mlipoleta ile hazina,
Ndio.
baada ya kutoka ninyi, Mwinji wa Mwinji aliingia. Sasa sidhani kama hazina iko salama.
Oh. Unaonekana ni mtu mzuri sana, unaweza kufuatilia maisha ya watu na mambo ya watu. Mara ya kwanza nilikwambia taarifa hizi ambazo unazifanya zitakugharimu.
Mkuu, kwa tukio kama hili alilofanya Seche, tunafanyaje?
Katika kitu ambacho Seche amekifanya kibaya, hiki ni cha kwanza. Kumpa kazi na kuweza kukataa, ameharibu sana. Sasa tutamuita tuje kumuuliza kwa mara nyingine ili tuone atasema nini.
Sawa.
Seche, kwa tukio kama hilo ulifanya la kuweza kukataa kufanya kazi ya kikundi chetu cha uchawi, umeharibu sana. Wachawi wote wanahuzunika na kupata maumivu makali kwa ajili yako. Sasa tunakupa nafasi ya mwisho. Kazi hii unapaswa uende ukaifanye ndani ya wiki hii, huo umeshaweza kuikamilisha.
Mkuu, nimesema siwezi kuifanya kazi hiyo.
Seche!
Tunafanya nini mkuu?
Msaliti kwenye chama chetu lazima adhabu aipate, na yeyote atakayeweza kukiuka maagizo tutakayompa adhabu yake ni kifo. Sasa huyu tutamuua. Malino,
Ndio mkuu.
Kwa kitendo hicho alichokifanya Seche na kutuma, nenda kamuue moja kwa moja.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Karibu. Mtaalamu.
Ndio.
Nikuletea taarifa moja hapa. Hazina sasa hivi anao Mwinji.
Hazina anayo Mwinji?
Ndio hiyo.
Nani sasa amempa hiyo hazina?
Nimpelekea chifu. Sasa jua chifu ndo kampa au nini? Sasa hivi anao Mwinji.
Haikupaswa kufika kwenye mikono yake, yule ni mtu mbaya. Zamu hii chifu ametukosea sana. Wale anajua kabisa ni watu wabaya sana. Kwa nini anasubutu kuwapa? Cha kufanya mimi hapa na wewe. Kwanza kabisa lazima mimi na wewe tutengeneze nguvu moja. Na kingine, twende sasa hivi kwa chifu. Tukamwambie asiitishe mkutano wowote ule Ili jambo mimi na wewe ndio inatakiwa tulimalize.
Sawa, twende.
Seche. Vipi? Pole, tumbo linaumaje? We Seche. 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 We Seche. Seche! We Seche. Ha! Chifu, Chifu.
Vipi?
Seche.
Nini?
Seche. Seche amekufa chifu.
Nini mke wangu? Amekufa?
Ndio.
Amekufa?
Ndio.
Wapi?
Seche.
Wapi? Wapi? Wewe askari. Tuondoke hapo. Yuda. Wapi?
Pale.
Wapi? Wapi?
Pale.
Ah, twende twende twende.
Hapa.
Wewe wapi?
Ni hapa.
Hapa mbona hakuna kitu? Eh? Mbona hakuna kitu? Mbona hakuna kitu hapa mke wangu? Hivi una mateso gani siku hizi wewe?
Ni hapa.
Yuda. Wewe Lazaro.
Chief. Hivi kuna shida gani hapa? Mbona hamna kitu hapa?
Malkia, walichokisema ni kweli au mbona hamna kitu hapa?
Ni hapa.
Mbona hamna kitu?
Seche nilimwacha hapa.
Sasa umemwacha hapa, yuko wapi?
Hem, subiri. Ulimwacha kweli hapa?
Ndio.
Malkia, tuambie ukweli.
Seche nilimwacha hapa, alikuwa kalala hapa. Amekufa.
Chifu, inawezekanaje?
Hapa kuna tatizo. Hapa sio bure, kuna tatizo. Inabidi tufanye mpango, tumtafute mtaalamu.
Sawa chifu.
Maana hii hali haiko sawa.
Ngoja twende kwa mtaalamu.
Sawa.
Lazaro, twende kwa mtaalamu tujue tunafanyaje.
Sawa.